Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Diamond Platnumz. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa bwana kwamba Diamond bwana bado anaendelea na sakata au anaendelea na mishemishe mbilinge zile za Wasafi Festival, moja kati ya tamasha ambalo huwaga linategemewa sana kwa kila mwezi, na mwezi huu bwana Wasafi Festival bwana of course imetia timu na imetimba timba katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Wameanza kaskazini, wakaenda mashariki kule magharibi mwa Tanzania, lakini walipotoka huko magharibi wakaenda moja kwa moja kusini mwa Tanzania. Ni kwamba Wasafi Festival this time around ilitimba mpaka Mtwara nyumbani kwa mpinzani wao Konde Boy Harmonize, wakafanya show. Of course kulikuwa kuna vipingamizi vya hapa na pale na nini, kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zimewakuta, lakini still wakajitahidi na kumanage kufanya show hiyo na kila kitu kilikuwa sawa, japokuwa waliingia hasara kutokana na hitilafu ambazo zilijitokeza. Lakini walipotoka hapo bwana wakaenda Songea na mikoa mingine kibao, lakini sasa hivi bwana ni kwamba wamerudi tena kaskazini. Nazungumzia pande za Arusha, bwana nazungumzia pande za Chuga. Ni kwamba Wasafi bwana wameenda kule kwa ajili ya kwenda kuperform, na show ya Wasafi Festival Arusha imezua gumzo kweli kweli kutokana na the way ambavyo performances zilivyokuwa arranged, lakini pia vile vile kutokana na pia wasanii ambao walipanda stejini pia walivyotoa performance zao. Ilikuwa ni moment nzuri sana na nataka hapa leo nielezee kiundani zaidi. Kama ilivyoada hapa Trend TV bwana, huaga hatuachi kitu kabisa. Nataka nikufafanulie vitu vyote na mistakes zote ambazo zimejitokeza pamoja na the way ambavyo mashabiki walivyo react kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wameviona on stage katika performance ya Wasafi Festival pande za Arusha. Bwana, so of course nafahamu kwamba kule Arusha bwana ni sehemu ambayo hip hop ndo inafanya vizuri zaidi. Yaani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba kaskazini kule Arusha bwana hip hop kule ndio kama kwao. Umeona bwana? Of course na Wasafi nao pia wamejitahidi sana kuendana na hiyo theme, na tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya wasanii ambao wako karibu na ushirikiano mkubwa sana na Wasafi, namzungumzia Rayvanny bwana, ni moja kati ya wasanii ambao wana track kali tu ya hip hop ambao wameshirikiana na msanii mkubwa tu kutoka huko Arusha. Huyu ni msanii ambaye anaitwa Fidovato, ambaye huyu ni msanii wa Arusha sana sana. Yaani kule Arusha ndipo ambapo sehemu ambayo jamaa ameweka empire kabisa. Huku Bongo Bongo, huku Dar es Salaam bado hajahiti kihivyo, lakini kule Arusha bwana anamuona kama mfalme. So Fidovato bwana ali happen katika show kule Arusha, na kiukweli ilikuwa ni show kali sana, na nyimbo yao ile inaitwa Chuga, nadhani unaifahamu nyimbo ambayo amefanya Rayvanny pamoja na nyimbo ambayo amefanya Rayvanny na huyo Fidovato ilileta vibe nzuri, yani ilileta vibe ya hali ya juu pale stejini baada tu ya Rayvanny bwana kupanda na kuperform ngoma hiyo ya Chuga on the stage. So ilikuwa ni moment kali sana, lakini ukiachana hayo yote tunarudi kwenye main point ambayo tulikuwa tunataka tuzungumze kuhusiana na show hiyo. Ni kwamba kulikuwa kuna habari jana zilitufikia ambazo zilikuwa zinamhusu Diamond Platnumz, na ni habari ambazo zilikuwa sio habari nzuri kabisa, ni zilikuwa ni habari mbaya. Kwa kuzungumza tu ni kifupi, zilikuwa ni habari mbaya sana kutokana na kwamba tulipata habari kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa anaumwa na alikuwa amelazwa hospitalini mara tu baada ya kutua kule Arusha, kitu ambacho kikafanya watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba nini ambacho kimemkuta Diamond Platnumz mpaka anaumwa kiasi kwamba analazwa, na hii ni mara ya pili sasa. Watu wengi sana walishaanza kuona kama vile hii ilitokeaga mwaka jana mida mwishoni mwishoni mwa mwaka kule Disemba, ambapo Diamond alikuwa na show, Harmonize naye pia alikuwa na show. Sasa Diamond katika usiku wa kuamkia kwenye show ya Harmonize, Diamond akaenda kutundikiwa drip, kitu ambacho watu wengi sana waliona kama vile ile ni kiki kwa ajili tu ya kuvuruga, kutengeneza attention kwake yeye kuhusiana na afya yake, lakini pia vile vile kuharibu, kuhamisha upepo kutoka kwa Harmonize, yeye ndo azungumziwe Diamond kwa anaumwa na show ya Harmonize isizungumziwe kabisa. Hivyo ndivyo watu ambavyo walikuwa wameinakiri hii issue kwa mwaka uliopita. Sasa mwaka huu tena ni kwamba Harmonize tarehe 14 alikuwa na show, alikuwa ameanzisha kama tamasha fulani hivi na akaalika wasanii wengi tu mpaka kutoka Kenya kule aliwaalika Sauti Sol. Sasa huku Diamond naye pia alikuwa na show yake Arusha, ndo hivyo akaonekana tena yuko hospitalini, kitu ambacho watu wengi sana wakaona kwamba hauja jamaa mbona kama vile anarudia kiki, kwa sababu ni kitu ambacho alishawahi kukifanya before. Unaona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini Diamond mwenyewe aliweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story asema kwamba siku yangu ya leo hii, nazungumzia sasa siku ya tarehe 14, siku ambayo alitakiwa kwenda kuperform. Tarehe 13, siku ambayo alitakiwa na perform tarehe 14 kule Arusha.
Ni kwamba Diamond aliweka ujumbe akiwa ameambatanisha na video akiwa yuko hospitalini anapimwa pressure na vitu vingine kama hivyo, anatundikiwa drip, ambapo akaandika pale ujumbe ambao unasomeka hivi. Nataka nikusomee hapa ujumbe wa Diamond alafu nije nikuelezee hii issue ilikuja kuishaje na the way ambavyo ili swala limekuja ku make sense mwishoni kabisa katika show ya Diamond Platnumz pale on stage kule Arusha. Diamond aliandika hivi kwamba siku yangu ya leo ilianza vibaya sana Arusha, homa kali iliyopelekea hadi kulazwa kwa muda, ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona Diamond ameandika bwana, baada ya kuonekana ameandika hivyo. So akaendelea hapa kuandika kwamba amesema kwamba akaendelea kusema kwamba homa kali iliyonipelekea hadi kulazwa kwa muda, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa naendelea vyema, naendelea kupata nguvu, msiache kuniombea nipate nguvu zaidi na kufanya vyema kwenye show ya Wasafi Festival baadaye pale viwanja vya Eden Garden Arusha. So huo ulikuwa ndo ujumbe wa Diamond Platnumz kuhusiana na hii situation. Lakini ukiachana na hii sasa ni kwamba watu wengi sana wakawa na wasiwasi kwamba maybe Diamond Platnumz hato perform on stage katika show hiyo ya Wasafi Festival kule Arusha kutokana na hali yake ya kiafya. Lakini muda ulivyofika bwana, hakuna habari yoyote ile ambayo ilikuwa imesambaa kwamba maybe hawatofanya au Diamond hatopanda stejini kutokana na hilo tatizo la kiafya. Yeah, so watu wengi sana walidhania kwamba Diamond Platnumz bwana hato perform kutokana na tatizo hilo la kiafya, lakini mambo hayakuwa hivyo kabisa, bali aliitumia hiyo kama ni theme ambayo atapanda nayo on stage. Sasa hivi tumemwona Diamond akijitahidi sana kuja na ubunifu mpya kwa kila show ambayo amekuwa akiifanya Wasafi Festival, na kama unakumbuka vizuri last time bwana, katika show ambazo zilimake headline zaidi ni jamaa kupanda na tempo nzima stejini na kuperform. Ilikuwa ni moja kati ya show kali sana, nadhani ile ilikuwa Songea. Sasa this time around ni kwamba kule Arusha Diamond Platnumz bwana amepanda na hospitali nzima pale, kulikuwa kuna reception, kulikuwa kuna wodi pale za watu ambao walikuwa wanafanyiwa upasuaji, kulikuwa kuna watu walikuwa wanatundikiwa madrip on stage, yani ilikuwa ni kama theme fulani hivi ya hospitali pale stejini. And then baada ya hapo kuna ambulance ikaja ikapanda pale kidogo kwenye ngazi na ikafunguliwa. Sasa ile ambulance ilivyokuja kufunguliwa ndio Diamond akashuka mule ndani na kuweza kuperform. Hata madansa nao pia walikuwa wamevaa kama madaktari na manesi. Mose Iyobo alikuwa amesukumwa kwenye wheelchair kama vile ameumia mguu. Yani ilikuwa ni theme fulani hivi ya kihospitali hospitali. Sasa hiyo imekuja kuibua gumzo huku mitandaoni na kuona kwamba Diamond kumbe alikuwa anafanya hivi kama kiki tu kwa ajili ya kuperform. It means kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba watu wengi sana wangehamisha tension kwenda kwa Harmonize kutokana na kwamba usiku ule ule Harmonize naye pia alikuwa ana perform Dar es Salaam. Sasa yeye pia ikabidi afanye ile kiki kwa ajili ya kutengeneza tension upande wake ili watu wafuatilie zaidi tukio la performances za Wasafi Festival kule Arusha. Kwa hiyo hii ndivyo hivyo watu walivyokuja kuitafsiri, na watu wengi sana walivyoiona tu ile issue ya Diamond kama yuko hospitalini, watu wengi sana walianza kuhisi kama vile ni uongo. Watu wengi sana walianza kumaccuse kwamba jamaa anadanganya na nini, lakini kuna watu wakaona kama vile ni kweli inawezekana, kwa sababu naye pia ni binadamu, so sometime lazima atakuwa anapata matatizo ya kiafya. Lakini ilikuwa ni surprise nzuri. Ilikuwa ni surprise nzuri, lakini watu wengi sana wamesema kwamba of course ilikuwa ni surprise nzuri, lakini ilikuwa kwenye expenses za Harmonize na show yake huku Dar es Salaam. Lakini at the end of the day ni kwamba show zote zilifanyika vizuri, kila mtu alishinda mechi zake, kila mtu alifanya vizuri kwa upande wake. Wewe je, unaizungumziaje hii? Ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.